Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Tunamhimidi Allah, tunamwomba usaidizi na msamaha, na tunamwomba tukinge na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu vilivyokuwa viovu. Atakayeongozwa na Allah hana kumpoteza, atakayepotezwa na Allah hana kumuongoza. Na shahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Na shahidia Muhammad ni mja wake na ni mtume wake sana salam zuri lake. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha na msifi isipokuwa nyinyi Waislamu. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi mlioamini, enyi watu mwogopeni Mola wenu kakuumbeni kwenye nafsi moja. Khalaqa minha zawjaha, na akaiumbia mkewe. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kazagaza wanaume wengi na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah ambaye mnamuomba yeye na pia mnamuomba udugu. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah kwani anakuoneni na kuchungeni. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha na jitahidini mseme maneno yaliyokuwa sawasawa. Yuslih lakum a'malakum, mkifanya hivyo Allah atasuluhisheni vitendo vyenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakayemtii Allah mtume wake atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Amma ba'd, baada ya hapo, fa inna asdaqa alhadithi kalamullah, maneno ya kweli ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wa khaira alhadi, na uongofu bora ni uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, na mambo yenye shari zaidi ni mambo ya kuanzisha. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila mambo yenye kuanzisha na kuanzishwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotovu mafikio yake ni kwenye moto wa Jahannam. Anatoa faida mwandishi wetu kwenye mukaddima wa leo, anasema hadhihi alkhutba tusamma khutbatu lhaja. Huyu mukaddima unaitwa ni mukaddima wa haja, yaani uko na haja ya kuzungumza maneno unauanzisha huyu mukaddima. Wa hiya tushrau baina yaday kulli haja, ni katika sheria kutumia huyu mukaddima mbele ya haja yoyote unataka kufikisha. Waqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimu ashabahu an yaquluha baina yaday kalamihi. Huyu mukaddima Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawafundisha maswahaba zake wao wanauanzisha.
Fi umuri dinihim sawaan kana khutbata nikahin au jum'atin au muhadhara au ghaira dhalik, katika mambo ya dini yao, kuanzisha mambo ya dini yao wanaanzisha mukaddima, hiyo ni khutba ya ndoa, ya Ijumaa au muhadhara na vinginevyo. Wa akhrajatha aktharu kutubi sunna ala ikhtilafin fi alfadhiha, na vitabu vingi vya sunna vimeuandika mukaddima huyu, kama Sunan Ibn Majah sana kwenye kitabu Nikah, milango wa kuoa, babu khutbati nikah, anaashiria kwamba unawekwa huko. Wa fi sunani Tirmidhi wa sunani Abi Daud wa sunani Nasai warawaha Abu Ya'la fi musnadihi wa Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wal Bayhaqi fi sunanihi wal Imam fi musnadihi wal Imam Ahmad fi musnadihi. وورد ذكر طرف من هذه الخطبة في صحيح مسلم كتاب الجمعة باب خطبة صلى الله عليه وسلم في الجمعة. Na Imam Muslim akapokea kipande chake kwenye sahihi yake mlango wa Ijumaa, ishara kwamba Mtume swalla sallam alikuwa anautumia kwenye Ijumaa. Walilbast fi takhrijiha unzur kitab khutbati alhaja lishekh almuhaddith alallama Muhammad Nasir ad-Din al-Albani. Sheikh Al-Albani kuna kitabu khasa kuhusu huu mukaddima na kusanya njia zake na bahthi na kuonyesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautumia mara nyingi, ingawa alilaumu watu kuacha huyu mukaddima na kutumia mingine, lakini kutumia mingine ni ruhusa insha Allah. Sema tu huyu kutumia mara nyingi ndio bora kama sisi tulivyoanzisha. Kitabu chetu aliyekiandika ni Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Abdul Hamid ibn Abdul Majid Ali Ismail Al-Bazzaz Al-Athari thumma Al-Iraqi Nazilu Istanbul, afa Allahu anhu. Huyo ndo alikiandika hicho kitabu. Ameishi Istanbul huko Uturuki, akiandika mwaka 1416, yaani ni muasiruna, bado angaliki hai. Hichi kitabu chake, kabla ya kwenda huku na kule na kutoka nje, tuzungumze kwanza kwa nini amekiandika na kimezagaa vipi na kina nini ndani. Anasema: ayuha al-akhu al-muslimu al-aziz, hadhihi kalimatun mukhtasaratun wa muyassaratun fi bayan aqidati as-salaf as-salih ahli sunnati wal jamaa. E kaka mpendwa, haya ni maneno kwa kifupi yenye kueleweka yakizungumzia aqida ya masalaf ahl sunna wal jamaa. Qad hamala ala jami'ihi wa kitabatihi ma ta'ishuhu al-ummatu al-islamiyatu al-yawm min tafarruqin wa ikhtilafin yatamathalani fi al-firaq al-mu'asirati wal jama'at al-mawjuda fi as-saha. Sababu ya mimi kukusanya hichi kitabu ni kutokamana na jinsi umma wa Kiislamu kwa leo unavyoishi. Tofauti ni nyingi, ikhtilafu ni nyingi, hasa hasa kwenye makundi ya kileo na mikusanyiko inayopatikana katika uwanja wa dawa. Kullun yad'u ila aqidatihi wa manhajihi wa yuzakki jama'atahu. Leo kila mtu anaoita watu kwenye akida yake na mwenendo wake na akitakasa wenzake katika kundi lake. Hatta ikhtalata al-amru ala almuslimin, mpaka Waislamu mambo yaliwachanganya kwa leo. Wa asbaha fi hairatin min amrihim, Waislamu wengi hivi wako sintofahamu, man yattabi'un wa biman yaktadun, mpaka watu wanakuwa wanashindwa Tunamfuata nani na tunamuigia nani? Walakin walillahi alhamdu wal minna lam yu'dam alkhairu fi hadhihi alummati walan yu'dam. Lakini Muislam usiwe na masikitiko, shukrani za kwake Allah na upeo ni wake, kheri haiwezi kapotea na haitopotea. Idh la tazalu taifatun minha mutamassika bilhuda walhaqi ila qiyami saa, sababu pa kundi linashikilia uongofu na haki mpaka siku ya Kiyama. Kama akhbara bidhalika as-sadiqu al-masduq sallallahu alaihi wasallam haythu qala, katukhabarisha hivyo mkweli anayestahiki kukubaliwa maneno yake, akasema la tazalu taifatun min ummati zahirina ala al-haq la yadhuruhum man khadhalahum hatta yati amru llahi wa hum kadhalik, kutabaki kundi katika umati wangu watabakia kwenye haki, wamedhihirika kabisa, hawajifichi, hawatodhuriwa na mwenye kuwa khalifu hadi amri ya Allah itakuja, wako hivyo. Kwa hiyo hadithi hii alipokea Imam Muslim. Kundi la haki litakuwepo na litaendelea na halitodhuriwa na yeyote. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema tena sana sana msifu yake, mathalu ummati mathalu al-matar la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu, mfano wa umati wangu ni kama mvua, haijulikani mwanzoni ndio kuna khair au mwishoni, inategemewa pote. Sahih Sunan at-Tirmidhi, sahahahu al-Albani. ومن هنا وجب علينا التعرف على هذه الطائفة المباركة التي تلتزم الإسلام الحق. Kwa hiyo ukishapata kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mpaka kundi ambalo litakuwa kwenye haki mpaka siku ya Kiyama, na leo lipo, kumewajibika tulijue hilo kundi, alladhi jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watabaqahu jilu sahabati wattabi'ina wa tabi'ihim biihsan. Hiyo haki ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaiweka katika vitendo vizazi vya maswahaba na wanafunzi wao na waliokuja nyuma yao. Ja'alana Allahu minhum, Allah tujalie miongoni mwao. Wa hasharana fi zumratihim, Allah atufufue kwenye mkusanyiko wao. Allahumma amin. Wa hadhihi aljamaa hiya alfirqatu an-najiya, ilo kundi ndio kundi litakalookoka. Wa taifatu almansura, na ndilo litakalo nusuriwa. Watusafu hadhihi alfirqatu bi ahli sunnati wal jamaa, hilo kundi liko na majina mengi, miongoni mwayo wanaitwa ahli sunna wal jamaa, na ndio jina la kwanza limezagaa sana wakati wa maswahaba. Kwani ni kwa sababu wakati palikuwa pajitokeza kundi za kupinga sunna. Wa ahli alhadith, na katika majina yake watu wa hadithi, sio mpaka wao wanasoma tu hadithi, hata wanafiki wanaingia humo, lakini kile kipindi watu walipoanza kukataa hadithi, kwa sababu wako tofauti ya sunna na hadithi kwenye baadhi ya nyanja. Sunna ni wewe kufanya vitendo vya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni wewe kukataa hadithi. Wakati walipokuja watu wa malojiki, yani wakati watu walipokuja watu wa Shia ndio wamezoeleka kwa ahlul hadith kujipambanua na Mashia. Wakati walipokuja watu wa lojiki kupinga sunna, wakajulikana kwa watu wa hadithi. Wa ahli al-athari wal-ittiba', wakajulikana kwa watu wa kufuata athari na kufuata mwenendo, hawaanzishi. Wa hum man kanu ala ma kana alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhum ajma'in. Wakina nani hao? Ni wale ambao wanatembelea yale ambayo mtume alikuwa nayo na masahaba zake wote. Wa min hadha al-muntalaq al-jalil asra'tu fi talkhis hadha al-wajiz min kitabai al-kabir. Ndio anasema nikawa nimeandika kitabu changu Al-Wajiz, yani kifupi. Iko na vitabu vyake vingine viwili vikubwa vikubwa, ndio akafupiza hichi kitabu. Kitabu chake cha kwanza kikubwa kinaitwa Al-Muyassaru fi Aqidati Salaf Salih. Hicho kitabu anasema nimekunywa kutoka katika maimamu wa masalaf nikaandika aqida allati istaqawha min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam kabiran an kabir. Anasema kitabu hicho ambacho nimeandika hicho kikubwa, nimekunywa kutoka kwa masalaf na wenyewe wakaanywa kutoka kwenye uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaenda wanapokezana mkubwa kwa wakubwa, wanapo wadogo. Anasema kitabu changu hichi nimejitahidi kiwe kwa ufupi na kwa njia inaeleweka, na nikajihimiza sana na matamshi ya kisheria, yanajihimiza na matamshi ya Qur'an na Sunna, ndio yanakuwa mepesi hayo. Pia kunukuu kwa maimamu wa kisalafu kadiri niwezavyo, yaani yake nimejitahidi kitabu changu hichi nisinukuu kwa maana na nukuu kwa herufi, liyastafida minhu kullu qari, ili kila msomaji afaidike, wa khususan nashiuna min abnai sahwati alislamiyati almubarak. Nimewalenga sana wenye kuanza, wangali mwanzo mwanzo katika dini, hawajakuwa na elimu sana. Kile kitabu chetu cha Aqida al-Wasitiyya ni cha wenye washafika mbali, lakini hichi mtakunywa mpaka mtachoka. Mimi nimekunywa mpaka nikachoka, nikaandika mpaka sijamaliza kuandika. Wayakuna aunan litahsili mujmali aqidati salafi salih lishababi almustaqimi walmuhtadi hadithan bisuratin shamilatin wa muyassara, lianna ilma alaqida ashbahu bisilsilatin marbutatin ba'dha biba'd, فإذا لم يفهم المسلم العقيدة مجملا لا يستطيع استيعاب أجزائها وتفاصيلها. Anasema kitabu hichi kitakuwa ni usaidizi wa kijana wa Kiislamu mwenye kuanza kuipiga picha na taswira ya akida ya masalaf yote na kwa wepesi, kwa sababu akida ya Kiislamu inafanana na sheni ambayo iko na mabuton ambayo yanafatana kwa kuwa juu ya uzi, ikikatika moja sheni haisimami. Kwa hiyo hichi kitabu ukianza kukisoma hichi kitakusababisha kuweza kufahamu vitabu vingine. Walam udhif shay'an fil kitabi min indi, nimejitahidi katika hichi kitabu nisiandike maneno yangu, illa ma wajadtu anna min alwajibi bayanahu tawdihahu, isipokuwa kile kitu ambacho naona kama inalazimika nikibainisha. Wa unawihu bi anni qad wada'tu fi akhir hadha alkitab qa'imatan lilmasadir allati i'tamadtu 'alayha fi i'dad hadha alwajiz, kisha nikaweka mwisho wa kitabu maneno ambayo au vitabu ambavyo nimenukuu katika hichi kitabu. Kisha akaendelea anasema maneno marefu ambayo huenda kwenye darasa letu tutahitaji. Mwisho akatawadha, akajishusha, akasema hadha huwa juhdu al-muqil wada'tuhu baina yaday al-qari al-karim, ndio juhudi yangu hii ndogo na kuwekea mbele macho yako msomaji. Fa in asabtu fa min Allahi wahdahu wa huwa al-muwaffiq subhanahu, nikiwa nimepatia ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ndio mwenye kuwafikisha nitakasika. Wa in akhtatu fa min nafsi wash-shaytan, nikiwa nimekosea kutokana na nafsi yangu na shaitani. Wa inni amulu mimman yajidu fihi ma'khadhan alla yabkhala alayya bin nushi, na mimi nataraji kwa mtu atakayepata kosa asiwe mbakhili, anipe nasaha. Sikia ulama, sisi tukipeana nasaha tunakasirikia. Asalullah ta'ala an yaj'ala amali khalisan liwajhihi alkarim, namuomba Allah ajalie kitendo changu hichi kiwe nimefanya kwa ikhlas, wa yataqabbalahu minni, akikubali, wa yanfaa bihi almuslimin, anufaisha Uislamu kwacho, wa abra'u ila Allah subhanahu mimma khalafa kitabahu wa sunnata nabii sallam wa fahma salafina salih, na najiweka mbali kwa Allah Chochote kitapatikana kwenye kitabu changu hichi kina khalifu Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufahamu wa salaf, ufahamu wa masalafu salih. Fa in waqa'a dhalika minni faqad waqa'a bighairi qasdi, kama mtapata katika kitabu changu hichi kitu kinyume na kitabu na sunna na ufahamu wa salaf, sikufanya kwa makusudi. Subhanallah, msikia ulama kufanya kwa makusudi, manake anakubali kama anaweza kapinda kwenye aqida. Wa ana raji'un anhu fi hayati wa ba'da mamati, na kushuhudisheni kwamba nimejirejea kwenye uhai wangu hata baada ya kufa mkipata. Wallahu yashhadu ala ma aqul, na Allah anashuhudia nisemayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anamwombea sala na salam mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Abu Muhammad Abdullah ibn Abdul Hamid ibn Abdul Majid. Kaandika hayo kwenye, huyo ni mukaddima wa chapa ya kwanza ndio alikuwa aliandika hayo, lakini mukaddima wa chapa nyingine, chapa ya mwisho, anasema nimechukua kitabu changu baada ya kuona kimepata kabuli, na hichi kitabu kimepata kabuli kweli, kimezagaa mpaka nimekutana mamlaka wanakigawa, wanagawia wanafunzi kwa bure. Alwajiz fi aqidati salaf salih ahli sunnati wal jamaa, aqida ya masalaf ahli sunna wal jamaa kwa kifupi, kwa wepesi. Kama kwa sikia aqida ya masalaf, aqida ya masalaf, kama unataka kuijua aqida ya masalaf bila ya kutaabika, wewe chukua tu kalamu yako na daftari uanze kunukuu. Kilipopata kabuli kikazagaa ulimwenguni kote, watu wakaanza kugawiana kwa bure. Ilibidi akiwapelekea mashehe wakubwa wakubwa wachunguze, je, kuna makosa? Unaona kisi watu wanamuogopa Mungu. Akawapelekea mashehe wakubwa sana, wanazidiana ukubwa, kikazunguka wakifanyia muraja mashehe 20, mashehe 20 katika wakati wetu huu. Hakutosheka na mashehe tu wa Saudia, mpaka na mashehe wa Afrika amefika. Alimpitia Sheikh Al-Allama Abdullah bin Abdurrahman bin Jibrin, huyu ni mwalimu wangu rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu. Nilikuwa nikikaa kwake najisarau, nasema sasa mimi najua nini? Sasa mimi natoka tumeenda kufanya seminari kwake Riyadh, kwenye msikiti wake, seminari kwake kwenye msikiti wake Riyadh. Tukawa hatukujaliwa kupata hoteli, tukawa tunalala msikitini. Akawa anaingia alfajiri kabla hata muadhini haja amka, ndio anafungua milango ya msikitini, tena anakuja kufanya darsa. Na Sheikh watatu Sheikh Saleh Fauzan mpaka leo angali hai. Na shekhe mwingine ni Muhammad bin Ismail al-Umrani, na mwingine ni Sheikh Al-Allama Salih bin Abdul Aziz Ali Sheikh, mpaka leo yuko hai, ni waziri Saudia, katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani, na Sheikh Salih bin Abdurrahmani Al-Hiswayin, na Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ibrahim Shaqra, na Sheikh Al-Doktor Al-Amin Al-Haji Muhammad, na Sheikh Saudi bin Ibrahim Shuraim, Imam wa Khatib Al-Haram Al-Makki, na Sheikh Nasir bin Abdul Karim Al-Aql, na Sheikh Fadilatu Al-Ustaz Al-Doktor Muhammad bin Abdurrahmani Al-Khumayis, ndio yeye aliandika kile kitabu cha I'tiqadi al-Aimati al-Arba'a, aqida ya ulama wanne. Nimenukuu kwenye tarikhi ya Abu Hanifa na historia ya Abu Hanifa, kauli yake anathibitisha kama Abu Hanifa alikuwa anasema kama imani haizidi haipungui. Nikamuita mimi Khamis, lakini kama nimekosea inaitwa Al-Khumayis, Al-Khumayis. Na Sheikh wa 12 Al-Doktor Mahir bin Yasin Al-Fahl, mpaka hivi angaliki hai katika wana wa hadithi. 13 Fadilatu Al-Doktor Abdul Muhsin bin Abdul Aziz Al-Askari. Sheikh wa 14 Muhammad Rashid bin Khalid Al-Qara Kawili, sio jina la Kiarabu hili. Al-Sheikh Al-Jalil Muhammad bin Jamil Zainu 15. 16 Fadilatu Al-Doktor Abdul Razak bin Tahir Maash Al-Jazairi. 17 Fadilatu Al-Sheikh Al-Jalil Al-Doktor Muhammad Yusri Ibrahim. 18 Fadilatu Al-Sheikh Muhammad Said bin Sulaiman An-Nawawi. Sheikh wa 19 Fadilatu Al-Sheikh Al-Ustaz Al-Doktor Sajid Miri. Sheikh wa 20 Fadilatu Sheikh Dr. Said bin Muhammad Babasila. Sheikh 20 hao. Kiupe wa Sheikh wa India, wa Saudia, wa Turki, wa Afrika. Kisha hao washekhe wakawa wameandika maneno mafupi mafupi kama kukipiga jeki, na hili ni jambo lizuri. Unaandika kitabu chako na wapa mashekhe wanaojulikana wakipiga jeki. Siwezi nikanukuu maneno ya wote 20, ni mengi na ni marefu, na darasa letu hili ni mukaddima, hatukusudii kuzungumza mambo yote, na malengo sio mukaddima, malengo ni yenye kupatikana kwenye kitabu. Lakini nitanukuu baadhi ya maneno ambayo nimeona kwamba yanasapoti kitabu sana na huenda tukahitaji kuhamasika katika darasa zetu hizi, baadhi ambayo yatanidhihirikia. Ninukuu kwanza kwa mwalimu wangu kabisa ambaye ana maneno kweli, na alikuwa akisema, alikuwa ni muwafaka wallah, Al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman Al-Jibrin. Huyu siku amekufa tumelia sana, tumepoteza elimu kubwa. Nimemdiriki nikakaa chini yake. Sasa najifikiria wale wenye hatukuwadiriki walimu zake ilikuwa ni aje? Anasema nimekisoma hichi kitabu nikakutana kitabu kizuri kweli, taqayyada fihi bilqawli sawab, kimejihimiza na kauli sahihi, waltazama ma yuayiduhu dalil, na akajihimiza na yanayosapoti dalili. Wadhakara qawli ahli sunnati wadhakara qawla ahli sunnati wal hadithi fi tauhid bi anwa'ihi wal iman, kazungumzia kauli ahli sunna na watu wa hadithi kwenye tauhidi kwa sempuli zake zote tatu, Tauhidi kwa sampuli tatu: tauhidi ya kuabudu na ya kuumba na ya majina na sifa za Allah na imani. Walqadai walqadar, akazungumzia masala ya kupanga kwa Allah tabaraka taala makadara. Wa akthara ma yataallaqu bilmu'taqadi sahih, na akakithirisha kuhusu aqida sahihi. Walam yataarrad limunaqashati aqwali almubtadi'a ahli at-ta'wil wat-tahrif, na hakuzungumzia na kunakish kauli za watu wa bid'a wenye kubadili na kupindisha dalili. Mmeona tofauti ya darasa zetu za aqida za Ijumaa tatu na hizi za leo. Za leo umekaa masikio baridi, mgujwa mwingine na kalamu yako na daftari yako unanukutu maneno ya masalafi. Sasa kama darasa la Ijumaa tatu linakuwa nakusumbua, hili litajazia lile. Wa aurada min aladillati ma yakunu muqni'an kafiyan liman qasada alhaqa was-sawab, akawa aliweka dalili zinazotosha mtu kukinaika, lakini ukiwa unakusudia haq. Wanaqala an ahli sunnati wal jamaa wa salafi al-umma ma yufidu tamassukum bidalili wa bu'dahum an albid'a wal muhdathat, na akanukuu kutoka kwa ahli sunna wal jamaa na masalafu wa huyu umma yenye kufidisha kama walikuwa wanafuata dalili na walikuwa mbali na bid'a na mambo mapya. Baada ya kusoma hicho kitabu, Ibn Jibrin akaandika hayo. Maali Sheikh Salih ibn Abdul Aziz naye kaandika mazuri, asa bitilai alayhi wa qiraati lahu alfaitu qad ajada fihi wa afada wa badhala fihi juhdan mashkura. Katika kusoma kwangu hichi kitabu nimegundua kwamba amefanya vema na akafidisha na ametumia juhudi kabisa, inashukuriwa. Wa dhakara fihi mujmala i'tiqadi salaf bi uslubin ukhadhin wa ibaratin sahla wa ardhin hasanin, ametumia uslubu mzuri na matamshi. Hata wewe mwenye kuanza lugha ya Kiarabu utasikia vitu vingi, sio Kiarabu kigumu. Waqad wufiqa fi tabwibihi wa tartibihi, wallah hii wallahi naiongeza mimi milango gisa ilivyoiweka aliwafikishwa wallahi. Waqad jaat hadhihi at-tab'atu allati nahnu bisadad at-taqdim laha fadhaharat munaqahatan wa musahhahatan, kisha hii chapa ambayo tunaitumia sisi ndio ile ameshasahihisha sasa yale mambo ambayo ulama walimsahihisha, na kajihimiza kunukuu kwenye vitabu vya asili na kajihimiza kutumia matamshi ya masalafi. Wa inna hadha alkitabu amthalahu lamimma taqarru bihi uyunu almuwahhidin wa tafrahu bihi qulubuhum wa tashraqu bihi huluqu almunawiin wa tadiqu bihi suduruhum. Hichi kitabu kwa kweli watu wa tauhidi macho yao yanaburudika kwacho na roho zao zinafurahi kwacho, lakini watu kinyume na hao wanasirika na vifua vyao vinakuwa vyenye kukunjamana wakiwa na kitabu, wanakichukia watu wa bid'a. Kuna maneno ya Muhammad Rashid, huyu ni alim katika ulama wa India, na yeye maneno yake yamenifurahisha. Muhammad Ibn Rashid anasema alim katika ulama wa Turki, ni katika ulama wa Turki, ahadu ulamai al-akrad al-barizin والمشرف على المدرسة الشرفية وإمام وخطيب جامع الشرقية أو الشرفية بمحافظة وان شرق تركيا. Katika ulama wa Turkia Maneno yake amenifurahisha. Anasema wajadtuhu namudhajan wadihan litalkhis ma kana alayhi nabii sallallahu wa ashabuhu min almu'taqad. Nimekutana hichi kitabu ni mfano wa kifupi uko wazi gisi mtume alivyokuwa na maswahaba zake. Hichi kitabu akizungumzia aqida tuna akhlaq, chama cha Sheikh Al-Albani. Kuna mtu ambaye ni salaf kwenye aqida lakini kwenye akhlaq si salaf. Tukutana mtu kwenye aqida mashaallah, anajua aqida za masalafi, lakini ukimpata kwenye tabia ni katika makhawarij, tabia za kama hapo. Mubayyinan kulla dhalika biuslubin jadhab wa ibaratin sahla. Tutaona Sheikh, hiki kitabu Allah akupe umri, sio kikubwa, ni kifupi tu kidogo, lakini kina makubwa, utanukuu mpaka utachoka. Anasema kina uslubu wenye kuvutia kabisa na matamshi mepesi, yastafidu minhu kullu man lahu hadhun min alilm, na kila mtu mwenye iko na fungo la elimu atafaidika. Yu'tabar hadha alkitab madkhalan ila kutubi aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hichi kitabu ndio kama mwanzo wa kuingia kwenye vitabu vya aqida, kal aqidati tahawiyya. Ukitaka kufahamu aqida ya tahawiyya anzia hichi. Walwasitiyya, ukitaka kufahamu kile kitabu chetu cha Ijumaa tatu hichi kwanza. Ndio maana nikafika nachukua hichi baada ya watu kuniambia bwana aqida ya Ijumaa tatu hatuielewi, lakini nikafika nasema msijeni, nitakuleteni kitabu kitakusababisheni muielewe, ndio hichi. Watu wengi wanapiga fujo, mbona kuna vitu virefu falsafa ya aqida hichi sasa wa ghairihima, vitabu vyote ya aqida ukitaka kuifahamu anzia hichi. Lidha usi kulla man yuridu an yurabbiya nafsahu wa auladahu wa talamidhahu ala aqidati alqur'ani was sunna hasba manhaji salafi salih biqira'ati hadha alkitab wa iqtina'ihi. Anasema namuhusia kila ambaye anataka kulea nafsi yake na watoto zake na wanafunzi zake kwenye aqida ya Qur'an na Sunna kutokamana na kuendelea kwenye mwenendo wa masalafu salih, asome hichi kitabu na awe nacho nyumbani kwake, ilman bi anni mundu sanawatin aqumu bitadrisi hadha alkitab fi halaqatina alilmiya, na kujuzeni kwamba mimi mwenyewe hichi kitabu miaka tu mingi, miaka kwenda nakisomesha kwenye mikusanyiko ya elimu huko kwetu, yani Turuki, kikiisha na kirudia, kikiisha na kirudia, kikiisha na kirudia. Na hayo ni maneno ya Sheikh Al-Jalil Muhammad Rashid. Yupo mwingine Muhammad bin Ismail Al-Umrani, na yeye aliandika maneno mazuri mengi tu, na kitu ya kati anasema eti hadha alkitabu alladhi dabbajahu yara'u الشيخ العلامة عبد الله بن عبد الحميد الأثري حفظه الله لمن أحسن ما خرج للناس في هذا ومن أفضلها. Hichi kitabu alichokiandika Sheikh al-Allama Abdullah bin Abdul Hamid al-Athari ni katika vitabu vizuri kabisa. Kisha kaendelea sema wa hiya min afdali ilmin yahtajuhu an-nasu jamii, ni katika elimu ambayo watu wote wanahitaji, sio ile elimu ya mashehe tu. Wala siyama wa hiya aqidatu salaf salih radiyallahu anhum fahuwa yahtajuhu as-saghir wal-kabir wal-dhakar wal-untha. Hizi darsa kila mtu anazihitaji, mdogo na mkubwa, na mwanaume na mwanamke. Kama yahtajuhu at-talibu al-mubtadi wala yastaghni anhu al-alimu al-muntahi. Hichi kitabu mwanafunzi ambaye bado angaliki ndio anaanza mwanzo anakihitaji, na hata mjuzi ambaye ashamaliza vitabu anakihitaji pia. Maneno mazuri sana wallahi ya kusapoti hichi kitabu. Ulama wanasapotiana Sheikh, kama jinsi watu waovu na kuwa wanasapotiana. Al-Amin Al-Haji Muhammad na ikaandika maneno mazuri, anasema hichi kitabu kimekuja kimeenea milango ya aqida, akijimiza na mwenendo wa Ahlusunna wal Jamaa, kundi iliyookoka.
Ma suhulatin fil ibara min ghairi tatwilin mumil wala ikhtisarin mukhil, kafupiza, hakurefusha mpaka watu wachoke, wala hakufupiza watu wasifahamu. Mara nyingi ukirefushaga watu wanakuwa wanachoka, na mara nyingi ukifupizaga watu wanakuaga hawaelewi. Yani kila kitu hakikosi madhara. Subhanallah, subhanallah. Lakini sasa yeye amejikinga na madhara yote ya sampuli zote mbili, akajihimiza na faida za sampuli zote mbili. Mpaka mtu arefushe ni kutaka watu wafahamu sana. Sasa yeye hayo manufaa ya kufahamu ameyaleta hapa. Mpaka mtu afupize, mara nyingi anakuwa anasababisha watu wasifahamu. Yeye yote amejikinga nayo. Anasema tena nahusia hichi kitabu wakisomesha hata kwenye maahadi, kwenye masomo tofauti ya Kiislamu wakisomesha, maana kina faida nyingi. Sheikh Muhammad Said bin Suleiman Nawawi na yeye kazungumza maneno marefu mazuri, akafikia kusema fa huwa lidhalika jadirun an yudarrasa litulabi fi almaahidi shar'iyya wa mahadhir alilmi alahliya. Hichi kitabu kinastahili kusomeshwa sehemu zote, liwajazatihi min ghairi ikhlali wa qurbi ibaratihi min ghairi ikhlali, ni kifupi bila upungufu na matamshi yake yanakurubiana, yanaeleweka. Na Sheikh Abdurrazzaq bin Tahir naye akazungumza Aljazairi, anasema hichi kitabu kwa kweli aliwafikishwa mwandishi wake kuwa na hamasa ya kukiandaa. Tusiangui nanga bila ya kunukuu shehe wetu, na yeye amesema aje Mwafrika, kwa sababu kuna watu kuna Mwafrika, kuna Waafrika ulama. Tumesikia hapo unasema shekhe Mwafrika naye amekifuatilia, ni shehe gani? Ni Mwafrika anatokea wapi? Ni nani? Anaitwa nani? Tuambie naye huyo shekhe. Na tunanukuu maneno yake, ni Said bin Muhammad Baba Sila. Said ibn Muhammad Baba Sila. Na hawa shekhe wote amewataja sira zao na historia zao na kazi zao kwa kifupi kifupi, siwezi kunukuu yote, lakini huyu Sheikh Said Muhammad Baba Sila Al-Aminu al-Am liittihadi ulama Ifriqiya, ndio amin kwenye association au chombo cha umoja wa ulama wa Afrika. Mnajua kama ulama wa Afrika wako na wa Afrika wako na umoja wao. Wa mudiru jamiati Sahil fi Bamako bijumhuriyati Mali, na ni mudir wa chuo kikuu cha Bamako Mali, wa ahadu ulamaiha al-a'lam. Amesema maneno mazuri, yani alim katika ulama wa Mali. So wale Mali, Nigeria, Cote d'Ivoire waliwahi kwenda Warabuni mapema, wakawa na ulama wanajulikana sana. Anasema fawajadtuhu qad jamaa fi kitabihi hadha baina ash-shumuli fi al-masail al-aqadiyya wa at-ta'sil al-mud'am bil-adilla ma'a as-suhulati fi al-uslub wal-ikhtisar fi at-tarh fajaa wajizan kalimatuhu amiman fi naf'ihi. Hichi kitabu nimekisoma kwa kweli. Huyu hawa ni ulama walikuwa wanasema, licha ya sisi nikakikutana, ni kitabu ambacho kimeenea masaili ya aqida na kimejaliwa na dalili na matamshi kwa kifupi na mazungumzo yake ya matamu ni kifupi, lakini faida zake zimeenea. Wa uswi, mwana wa Afrika mwenzetu anahusia bitarjumati hadha alkitabi nafi ila akbar qadri mumkin min al-lughat, kitarujumiwe hichi kitabu kwa lugha tofauti kadri ya uwezo.
Wa akhusu bidhikri lughati alifriqiyati almaktubati, tena nahusia hasa hasa lugha za Afrika zinazoandikwa, kwa sababu lugha za Afrika hazina maandishi, zinasemwa lakini haziandikwi. Zile lugha za Kiafrika zile kama Kiswahili, kama Kiburma, Kiburma India, zile lugha za au Hausa za Nigeria, zile lugha za Hausa na Kiswahili na lugha tofauti zinazoandikwa. Liyasila naf'uhu ati bal waad'u ila idadi ashrita sam'iyya wa mar'iyya limuhtawa alkitabi tilka allughat. Tena nahamasisha hata hichi kitabu watu wakirikodi kwa kanda za kusikia na za kuona kama hii ya kwetu. Tunachukua usia wa shehe wetu Mwafrika. Liyasila nafuuhu ila alkathir mimman la yuhsinuna alqiraa wa hum ghalibiyatun fi kathir min ad-duwal al-ifriqiyya. Kwa wale wenye hawajui kusoma wasikie na waone mavideo ili faida ziwafikie wengi wenye hawajui kusoma, na ndio Waafrika wengi. Waafrika wengi hawajui kusoma. Huyu ni Mwafrika mwenzetu wa shahida shahidu min ahliya, sema ni Mwarabu ni mzungu atuzarau hawa mwenzetu. Kwa hiyo na sisi tunajijua sasa kwetu Burundi hatupeleke peleki kusoma soma. Kwa hiyo ndio wepesi. Huyu ndio kitabu chenyewe hicho watu wa Kiislamu tutaishi nacho hizi siku zote biidhnillahi almannan. Kama desturi yangu katika kumalizia, nizungumze kwa kifupi tutasoma nini, plan de cours wanaita wana wa kizungu, kabla ya kusoma kwenye mwaka mzima. Mwalimu ule mwaka wa kwanza ule ile si tarehe moja kabisa unataka kusoma, anakuletea kila mwalimu anakuja anakwambia kwenye mada yangu utasoma pointi kadha wa kadha wa kadha wa kadha na kuachieni hapo. Kwa hiyo na sisi tutasoma akida katika hichi kitabu vitu kadhaa. Kitu cha kwanza tutasoma akida maana yake nini kilugha na kiistilaha na kimatumizi. Kisha tutasoma as-salaf. Salaf maana yake nini kilugha na kimatumizi, kwa sababu pako tofauti ya lugha na matumizi katika Uislamu. Tofautisheni Sheikh. Kitu kuthibiti kilugha haina maana ndio kimethibiti kimatumizi. Na tutasoma kitu kingine ni nani imamu wa masalaf, kwa sababu kila kundi liko na imamu wao, kila kundi liko na imamu wao. Sasa masalaf imamu wao ni nani? Imamu wao ni Wahabi au? Tutasoma hiyo. Pia tutasoma baada ya Mtume swalla sallam ni masalafu gani bora. Kisha tutaenda kuzungumzia kuhusu Ahlus-Sunna wal Jamaa ni kina nani hao. Kisha tutatambulisha sunna kilugha na kimatumizi na jamaa kilugha na kimatumizi. Kisha tutazungumza sifa na mionekano ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Yani hautakuwa na ngoja mtu ajipige kwenye kifua na kujiita fulani ibn fulani salaf, fulani ibn fulani athari, fulani ibn fulani sunni. Hautangoja hayo yote. Ni sifa tu, ukimwona yule ni miongoni mwao, au yule hayumo. Kisha tutazungumzia kuhusu Ahlus-Sunna wal Jamaa ni kina nani, kwa sababu pako khilafu nyingi na makundi mengi yanadai kama ni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kisha tutazungumzia kwa nini aqida ya masalafu salih ndio aula ifatwe. Baada ya hapo tutazungumzia pointi 11. Pointi ya kwanza tutazungumzia al-imanu wa arkanuhu, imani na vipengele vyake, tutapachakachua hapo. Kisha pointi ya pili tutazungumzia musamma al-imani, kuhusu mwenye kuitwa ni mwanaimani. Mpaka ni masala, je, inajuzu kusema mimi niko mwaminifu au ni mpaka ushindikize inshallah? Ile swali limewahi kuulizwa katika hichi kitabu, ndio pahali pake inshallah. Pointi ya tatu tutazungumzia mawqifu ahli sunnati min mas'alati takfir, msimamo wa watu wa sunna kuhusu kukufurishana. Pointi ya nne tutazungumzia al-imanu binususi alwa'di walwa'id, imani ya kuhusu dalili zilizokuja kuwaidia watu vitu vizuri na vitu vibaya, yani zile dalili za kuhusu pepo na neema za kaburini na vinginevyo, na zile dalili zinahusu moto na adhabu za kaburini tutazungumza. Tano, almuwalatu walmuwadatu fi aqidati ahli sunnati wal jamaa, fi aqidati ahli sunna. Pointi ya kuhusu kupendana na kuhamana kwenye akida ya masalafu wenyewe wanaishikilia vipi? Maana hii ndio imeleta matatizo na mzozo. Leo vijana wanahamana, wanatengana, wanakataana kwa shubuhati tu ndogo, lakini Ahlusunna wa Jamaa huyu msingi uko na shuruti zake. Pointi ya sita, atasdiqu bikaramati alawliya, kuhusu kukubali karamu au karama za wema, za watu wema. Hii ni pointi wasufi wameichupia mipaka. Hata mtu akiwa mchawi washasema ni anakubuli ule mzee, anakubuli ule mzee. Wazee wa zamani walikuwa anakubuli. Wanasema kubuli hovyo. Mambo yako na mazungumzo yake na shuruti zake. Pointi ya saba, manhaj ahli sunnati fi talaqi wal istidlal. Tazungumzia kuhusu mwenendo wa ahlu sunna wal jamaa kuhusu kupokea na kuchukua dalili. Ahlu sunna wal jamaa wanasema utafute elimu vipi? Ni kujizolea tu, ni kuingia kwenye YouTube na jiandikia tu jina unalotaka, ni kujitafutia sheo wote, ni kujisomea kitabu unachokitaka, na dalili ni kujitolea unapotaka wewe. Mimi ninajua haki, mimi sina noma wewe. Kuna maneno hapo. Nane, wujubu taati ulati amri muslimina bil ma'ruf. Tuzungumzia kuhusu pointi ya kuwatii viongozi wa Waislamu wanapotuamrisha mazuri. Ama ya tisa, aqidatu ahli sunnati fi sahabati wa ahli albaiti wal khilafa. Tuzungumzia aqida ya sunna wal jamaa kuhusu maswahaba, wanasema aje na wanastahili kuwa aje kuhusu maswahaba. Maana kuna watu wanatukana na kuna watu wanawashika kama ni maasumina, hawafanyi kosa. Ahlusunna wal jamaa wanasema aje na watu wa nyumbani kwa mtume ni vipi na uongozi? Maana hilo ni jambo ambalo washia wamelichezea sana. Jambo la 10, mawqif ahli sunnati min ahli ahwai wal bid'ah. Ahli sunna wal jamaa wanasema aje kuhusu watu wa matamanio na watu wa bid'ah? Wanasema aje wenyewe? Hapo kuna aya yote tunazungumza ni kwa kifupi, lakini ndani kuna vipengele nyeti kwa kweli, na hapa niliviweka vyote, lakini sitaki kuvisema vyote ha? Lakini ni kuashiria. Alifikia kusema alamat ahli bid'a wal ahwa, alifikia kusema hiyo, yani atakutajia alama za watu wa bid'a, hangoji kutajia majina. Anasema tutajieni mashia wa bid'a, alama tu, atakupa alama tu. Kwa hiyo tu alama sema ule ni yeye miongoni mwao. Hayo tutapata humu. Atazungumzia pia qawaid wa dawabit fi at-ta'amul ma ahli bid'a wal farq fi al-hashiya, shuruti na regle za kuhusu kuamiliana na watu wa bid'a. Je, ni kila mtu tukimwona na watu wa bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a? Hapo shuruti ndugu yangu.
Mpaka yote sio kujisemea semea tu na kukurupuka na jazba, tutafika inshallah. Ama pointi ya 11, manhaju salafi fi suluki wal akhlaq, fi suluki wal akhlaq, mwenendo wa masalaf katika akhlaq. Hili ndio limewaangusha watu wengi kwa leo, mpaka nikamsikia Sheikh Abdul Razak Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Ibn Hamad Al-Badri anasema, unakutana mtu sala alfajiri anaisali mara nyingi asubuhi, lakini itajiita yeye ni salaf. Ama salafu hawakuwa hivyo. Unaisali sala alfajiri kila siku wakati si wakati wake, kisha unajiita ni salaf. Akaonyesha kwamba akhlaq na yenyewe inampambanua mtu kama ni msalaf au si msalaf. Kisha akasema cha muhimu sana ni kujihimiza na tabia zao, Sheikh, sio kujipiga kwenye kifua. Hayo ni mambo tuyazungumza, na hiyo ni pointi nimeisoma mpaka nikatoka machozi wallahi. Hichi kitabu chote shakimaliza, sasa nimefika kwenye pointi za akhlaq za masalaf, tabia masalaf, ndio kutoka machozi Sheikh. Nikasema subhanallah, hivi kweli sisi ambao tuko na magomvi na tunatukanana hovyo na tunahamana, tumeshasoma hizi tabia? Nimalizie na pointi moja. Amejiita au kitabu anaandikwa mwandishi ni Abdullahi ibn Abdulhamidi Al-Athari, ni mmoja katika ulama inavyodhihirika anaishi Turki, ni katika ulama wa Uturuki, lakini amejiita Al-Athari. Al-Athari ni kama As-Salafi. Sasa mtu anataka kuchukua dalili katika hichi kitabu kwamba huyu mwandishi ni alim katika ulama wakubwa, amejiita Al-Athari. Mbona hao ulama wakubwa hawakumkosoa katika hilo? Na yeye mshasema kwamba haifai kujiita kumalizia jina lako hivyo. Ndio tumalizie point kwa kifupi. Jibu ni kwamba walimuuliza Sheikh wetu Al-Allama Muhammad Amin Al-Jami rahimahullah swali hili, faqad intashara fi al-awinati al-akhira dhahira salbiya. Anasema yeye, washamuuliza swali, yeye anasema ni maneno yake, anasema faqad intashara fi al-awinati al-akhira dhahiratun salbiya lam takun ma'hud inda as-salaf as-salih min ahli al-qurun al-mufaddala wala man jaa ba'dahum mimman tabi'ahum biihsan min al-a'immati al-arba'a wa man salaka maslakahum ila 'asrina al-hadir min mashayikhina wa ulamaina. Huenda asoma maneno yake, iko na nukuu juu kwanza, tutasema mwenye nayo. Anasema huu wakati wetu kumedhihirika muonekano mbaya haujulikani kuanzia kwenye masalafi, kuanzia karne bora na waliokuja nyuma yao katika ulamaa wale wanne, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, na wote waliotembelea kwenye mwendo wao mpaka katika mashehe wetu wa leo. Wa hiya anna ba'dha ikhwanina bal hatta ba'dha al-akhawati yuqrinuna ma asma'ihim fi maqalatihim wa kutubihim kalima salafi au athari wa nahwi dhalika. Baadhi ya ndugu zetu hata baadhi ya wadada wanashindikiza pamoja na majina yao neno salafi, athari, wanamalizia hilo neno. Fahadha laysa min manhaji salaf fi shay'in khassa idha iqtarana dhalika bitafakhuri ala an-nas wal aqran. Si katika manhaji ya salaf. Umesikia sema hakuna hata mmoja alifanya hili jambo kuanzia masalaf mpaka ulama wetu wa leo. Neno napenda kulisema kwa mdomo wangu bila kunukuu. Sasa leo nanukuu kwa ulama. Hakuna alilifanyaga hili jambo tena, hasa hasa ikiwa utashindikiza hivyo kwa kujifaharisha na kwa kutaka kujipandisha mbele ya wenzako, kuonyesha kama wewe ndo salafi ndo athari, wengine sivyo. Wa hubbu shuhura wa dhuhur alladhi yuqassimu dhuhur, anasema na hasa kutaka kupenda kujulikana na kudhihirika, na hiyo tabia inamfanyaga mtu anavunjika mgongo. Kupenda kuonekana na kujulikana, yani ujulikane tu, uonekane kama uko tofauti na wengine. Wa in zada ala dhalika bi an khalafa intisabahu fi maqalihi, bi an khalafa intisabuhu fi maqalihi fi'alahu fi maslakihi wa manhajihi wa tariqatihi famusiba akbar min ukhtiha. Anasema hasa hasa ikiwa unajinasibisha maneno yako kinyume na vitendo vyako na mwenendo wako na manhaji yako na njia yako, inakuwa ni musiba zaidi, musiba zaidi. Inabidi ukijinasibisha kwanza, kujinasibisha na wewe umejihimiza na aqida na akhlaq za masalaf ni makosa. Vipi unajinasibisha na unakhalifu? Wanahyu watahdhiru yashtad hina idhin wa ya'dhum. Anasema, akatoa mfano wa baadhi ya mashehe ambao ndo wamejulikana kwa huyu mwenendo. Akamtaja shekhe wetu mkubwa ashakufa Ali al-Halabi rahmatullahi alayhi, na akamtaja Al-Fauzi, na akamtaja Mahmud al-Haddadi. Katika watu Mahmud al-Haddadi amepinda. Kwa hiyo pako baadhi ya mashehe, lakini si katika wale ulamaa ambao wanategemewa kama kina Bin Baz na Ibn Uthaymeen na kina Albani na kina Abdul Muhsin al-Abbad al-Badri na kina Abdul Aziz Ali Sheikh na kina Fauzani, hao ambao ndio kudwa katika huu wakati, lakini wanafunzi wao kuna ambao walipatikana wanajiita hivyo. Wallahu aalam, sijui kama mwandishi wetu wa kitabu na yeye amejiita katika hiyo hali au ni kijiji chao kinaitwa hivyo, sijui. Ala kulli hal, ikiwa kijiji chao kinaitwa hivyo inaeleweka, haina tatizo, lakini ikiwa amejiita na yeye kwa kufuatilia hivyo, basi atakuwa ameenda kinyume na mwenendo wa wengi. Na masala kama haya ambayo mtu anaweza kuwa ameanzisha yeye wa mwanzo, ulama wote kinyume naye, na yeye katika wale ulama arabbaniyun alkibar ambao wanategemewa, bila shaka kosa liko wazi sana, kosa liko wazi sana. Iyaka an taqula fi almas'alati laysa laka imam, jikinge kwenye masala usisemi au kaanzisha huna aliye kutangulia. Kisha akaendelea asema, Wa mimma yunabbah alayhi anna hunaka farqun baina an tasifa nafsaka au ghayraka bisalafiyya au an taktubaha wa tuqrinaha ma ismika fi almaqalat au almusannafat. Hapa ndipo panawachanganya baadhi ya watu leo. Farikisha baina ya wewe kujisifia na kujiita kama uko salafi na kumsifia mwingine, vitu ni tofauti. Kumwambia fulani ni salafi ni tofauti ya kusema mimi ni salafi. Na kushinikiza jina lako kwenye kitabu, kwenye kadi, kwenye tangazo, kujiita salafi, vitu tofauti. Haya maneno napenda kuyasema, ona leo ulama wanayasema. Falintisabu walwasfu wa fi tarjumati al-a'lam wa bayan al-mu'taqad wal manhaj bisalafiyya la haraja fi dhalika. Kujinasibisha na kujisifu katika kumtaja mtu na kubainisha aqida na mwenendo wa kisalafu, hilo inakosa, sio tatizo. Wallahi subhanallah, yani nasemaga masala mpaka nataka kupasuka, nasema wallahi, yani kuna masala nasemaga nafika nakumbuka ile kauli ya Allah, yani ikifikiria ile kauli ya Allah Suratul An'am aya ya mwisho kabisa, na kwa nabaki naitizama hii aya inakuwa inaathiri sana wallahi. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima ataakum. Allah ndiye akujalieni mbaki duniani, bakieni, ishi. Allah ndiye alikupa maisha, alikupeni maisha duniani, muishi, muonane, mjuane, umsikie maneno yake na umsikie maneno yake, na akakupeni daraja tofauti, huyu yuko juu, yuko chini. Kuna mtu akampa ufahamu, mwingine akamnyima ufahamu, ili akupeni mtihani, mtaishi vipi? Mtavumiliana? Kuna wakati unakuja kumwambia mtu kitu kwa wazi, lakini akifahamu sana. Mtu uko unamwambia masala bana, usishindikize jina lako na jina la salafi bila munasaba, bila sababu. Analeta zile dalili. Ibn Taymiyyah amesema al-intisabu ila ma, bana, intisabu sio hiyo masala tuko tunaongea. Anaendelea anasema wa hiya sharafun wa fakhrun wa i'tizazun wa karaha al-intisab wa at-tasammi biha min alamati ahli al-bid'a wa ad-dalal. Na kukataa asema wal manhaj bisalafi la haraj fi dhalika wa hiya sharafun wa fakhrun wa i'tizaz, yani manake kujinasibisha kwenye usalaf na kumuita mtu kama ni salaf ni hilo sio vibaya, bali ni sharaf na ni fakhri na ni kujionyesha kuwa tofauti na watu wa bid'a ambao wanakataa kujinasibisha katika hili jina. Bal yajibu tasami biha inda alhaja khassa, bali ni wajib ujiite salafi panapokuwa haja. Hala tamayuz baina ahli sunna wal ikhtilaf wa baina ahli alfirqa wal ikhtilaf, hasa ikiwa ni wakati wa kujipambanua wewe na watu wa bid'a. Wa amma athani fa huwa alladhi nahnu fi sadadi dhikrihi wa bayanihi wa tahdhirihi minhu. Amma sasa mtu kujiita yeye bila sababu au kujiandika jina lake anajishindikiza, ndio tunaanza hapo. Suila al-allama Muhammad Aman al-Jami, Sheikh al-Allama Aman al-Jami, huyo watu wengi hawamsikiagi na kwenye darasa zangu, na ndio mara kwanza namtaja. Huyu ni katika vigogo ulama wakubwa wa Sheikh. Alikuwa pale mamlaka, lakini asili yake ni Mwafrika. Sheikh mkubwa, Sheikh katika washekhe walipewa support na Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Ameulizwa itlaqu kalimati salafi shakhsun yaktubu fi kitabihi fulani ibn fulani abu fulani salafi wa akhar fulani ibn fulani abu fulani al-athari. Mtu anajiita hivyo, fulani mtoto wa fulani salafi, fulani mtoto wa fulani athari, inakuwa vipi? Faajaba biqawlihi, akasema la da'i lihadha alkalam. Limadha? Hatuhitaji.
Hadha ibaratun an hubbi shuhra wa fihi naw'un min ar-riya. Mwenye kufanya hivyo ni kutaka umaarufu, tena pako kama riya, kujionesha. Huyu sio mimi, niko na nukuu. Wama kana salafuna yastamiluna hadha, na masalafu walikuwa hawafanyi, masalafu walikuwa hawafanyi. Huyu ni Sheikh Amin al-Jami anasema masalafu walikuwa hawafanyi hivyo. Biimkani an aqula mathalan indama atahaddath an ba'd mashayikhina كشيخ عبد العزيز بن باز العالم السلفي، فهذا معقول، تعريف وذكر واقع. Mimi ninapotaka kumzungumzia Sheikh Ibn Baz naweza kusema ni mwanachuoni msalafi, lakini sababu hiyo kwanza ni matokeo sahihi, lakini aktub fi kitabi aqulu fulan bin fulana bu fulan as-salafi, limadha madha turidu min hadha? La yanbaghi litullabina au shababina an yastamilu hadha al-uslub. Lakini mimi naandika kwenye kitabu changu namalizia salafi, haifai vijana wetu wafanye mambo kama haya. Uslubun rakhis, ni uslubu mwepesi, wa ghairu maarufu inda salaf, wala hujulikani kwa masalaf, wala yanbaghi an taqifu mawqif man yuhibbu ash-shuhra wadh-dhuhur. Anatoa nasaha vijana, tusi tunapenda kujionyesha na kutaka kujulikana. Ihmad rabbak alladhi waffaqaka lihadha almanhaj. Kama kwenye manhaj ya salaf, mshukuru Allah amekuwafikisha. Watawadha lillah, jishushe Sheikh. Wala tuhibu an tashhara baina annas salafi mush salafi, usipendi utaki kujulikana baina ya watu, ule ndo salafi, sio salafi ule ndo salafi au ndo mwenzetu. La, bal anta salafi, lakin balash min hadhihi alalqab, ma fish da'i lihadha. Limadha? Anasema kujiita salafi bure tu, bure. Achana na mambo ya alqab, yani kushindikiza na laqab, jina la kujisifia. Ansah shababana adam istimal hadha aluslub. Anasema Sheikh, nausia vijana wetu hapana kutumia huyu maneno. Awalan, ghairu maahud inda mashayikhikum wa inda salafikum, mashehe wenu ambao mnawajua halijulikani hili hata kwa masalafi. Acha Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, acha hao kwanza, hata masalafi. Thaniyan, yadullu ala maana ghairi salim, kuna maana si salam, walakin salafia, manhaj salafia laysat kaalqab alhaditha allati tatajaddadat alana alikhwan almuslimin sururiyin والتحريري والتبليغي. Huu ni uslubu ambao wameanza kuutumia watu wa bid'a. Ukimaliza majina yao wanasema as-sururi, at-tahariri, at-tablighi. Fahadhi asalib haditha rakhisa, haya ni uslubu ambao umekuja kwa leo. Kwa hiyo masalafu wasiwafuatilie hao jamaa. Anasema salafia manhaj, fahiya manhaj qadimun, lidhalika kaunuka salafi wajib, lianna salafia hiya almafhum sahih lilislam. Anasema manhaj ya salaf sio kama manhaj za watu wa leo, ni manhaj ya zamani. Sheikh akaendelea asema maneno mazuri kadurar bal kalyakut, mengi tu kana kwamba ni lulu na yakut. Na Sheikh Fauzan shanuku fatwa yake juzi juzi, na yakaulizwa baadhi الناس يختم باسمه، يختم بعض الناس يختم اسمه بالسلف أو الأثر، فهل هذا من تزكية النفس أو هو موافق للشرع؟ Baadhi ya watu wanamalizia jina lao salafi, athari. Anasema mtu cha muhimu ni kufuata manhaji ya salafi, ndio cha muhimu. Fatasami salafi athari wa mashabaha dhalika, hadha la asla lahu, kujiita salafi athari amna asili ya mambo.
Mpaka akafikia kusema maneno mengi, fala haja ila an taqula ana salafi, ana athari, ana kadha, ana kadha. Alaika an tatluba alhaq wa ta'mala bihi wa tuslih an-niyya, wallahu subhanahu huwa alladhi ya'lamu alhaqa'iq. Cha muhimu ni wewe kutafuta haki na kuitumia na kusuluhisha nia yako. Allah ndiye atawafikisha. Allah ndiye anajua uhakika wa mambo. Sawa eh? Alikusanya maneno ya hao ulama wawili ni Abdul Hamid Al-Haddabi. Kwa hiyo watu wa Islam, ukikutana hili neno amelishindikiza mtu mara nyingi kwenye kitabu chake yeye mwenyewe amejiita, ni moja katika matatu. Atakuwa ni katika wanafunzi wa ulama wakubwa wakubwa, amekosea, tusimfuate kwenye kosa lake. Au inaweza kuwa sio yeye amejiita, ni watu wamemuita na wakamwandika, na hiyo sio tatizo. Kama sio wewe ndio umejiita au sio ndio uliwaambia, ni mtu tu alikuita hivyo katika kubainisha, lakini katika kubainisha, sio tu katika kuandika jina lako anashindikiza. Kiandika jina lako anashindikiza na yeye anakosea. Kwa nini anaandika hivyo? Labda pakiwa kama ambako panahitajika pako mashekhe wa bid'a na nini kahitajika sawa, au utaenda kupambana mashekhe wa bid'a mathalan, wanaandika pako munakasha, pako deba, pako deba ya mashekhe wa bid'a na mashekhe wa sunna, mkawa mnamalizia au mashekhe wa sunna mnamalizia as-salafi as-salafi as-salafi, na hao mkamalizia sufi sufi sufi. Sawa hapo, ili watu wajue huyu nani. Almuhimu hii inaandikwa sababu watu wapambarukie, ni kitu ambacho hakijulikani huyu hivyo, lakini wewe tunajua, tunakujua, au unataka kurusha jina lako, basi kaandike na kwenye passport. Kwa hiyo ni hivyo, ima awe ni mwanafunzi wa mashehe wakubwa, ameenda kinyume nao, amekosea, anapewa udhuru, asifuate kwenye kosa lake. Au anaweza kuwa sio yeye, pia apewe udhuru, sio alifanya hivyo. Au anaweza kuwa sio laqab, labda ni jina la sehemu au masomo au association yao au. Kwa hiyo sio vizuri, sio vizuri. Masala haya yako wazi Sheikh, wallahi yako wazi, lakini ndio hivyo, kuna watu hawajayafahamu. Tunaomba Allah awafahamishe na awarahisishie. Tuache mlango maswali madogo tu, kisha tutaanza kitabu chetu hichi kwa uzuri sana inshallah. Tutakuwa tunafanya kwa kifupi sana kama kitabu chetu cha fitna, kwa kifupi kifupi, saa letu ni moja au chini ya hapo tumalize, tuache mlango maswali. Karibuni.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum.
Labda watu wamesinzia, labda wameelewa. Maana kwa upande wangu sijawa na swali hata moja Sheikh.
Na
Kama kuna nyoza kauliza moja kwa moja inshallah nakaribishwa. Maana mama yetu Mama Mgwagwa amepandisha mkono, anakaribishwa inshallah.
na
Shukran sana Ustaz Umrani.
na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alayki salam wa barakatuh.
Naam, Ustaz Umrani, mimi kwa kweli sijaelewa. Gisi nimeelewa kuwa labda hiki ni kitabu kipya shehe ndo anakianza eh. Shehe ni hivyo?
Naam, naam, ni hivyo.
Ni hivyo eh. Hiyo ilikuwa ni ufunguzi.
Naam, naam.
Ah, tutakianza inshallah lini?
Kitakuwa kinakuja inshallah ile nafasi ya kitabu cha fitna kimechukua nafasi ya kitabu cha fitna inshallah, na leo tumekileta kwa utangulizi wa kifupi.
Naam. Mm. Naam.
Tutakuwa tunarusha inshallah tangazo.
Okay. Ndio swali langu la jana shehe, sasa nijibu leo kama mmejaliwa.
Sikujiandaa, maleshi nisahau.
Ah, inshallah.
Kesho inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Naam. Basi
Naam Sheikh, naona kuna mwenye ameandika hapa. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Anasema kuna ndugu yetu tuko naye, anasema kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Fauzani na kukataza kujiita salafi baada ya jina, kisha unaacha kauli ya kulazimisha mwanamke kuvaa niqabu?
Wallahi katika masuala ya nchi na hilo lio. Allah ampe ufahamu aliyeuliza. Allah ampe ufahamu aliyeuliza. Mimi nilikuwa najua atauliza hivi, kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Fauzani kukataa kujiita hivyo, unaacha kauli ya Sheikh Albani au ya Bin Baz ya kukubali kujiita hivyo? Yaani achanga masala mawili, achanga masala mawili. Kwa nini unachukua kauli ya Sheikh Albani kukataza hivyo, akisha unaiacha ya kulazimisha niqab? Hada swali. Ni swali gani? Wallahi Allah ampe ufahamu, ampe ufahamu. Lakini hata tumjibu basi tutafanyaje? Hata tumjibu. Ama hii kauli sio ya Sheikh Fauzan, hii kauli ya kukataa kushinikiza jina lako na jina la salaf si kauli ya Sheikh Fauzani. Kwanza tumenukuu kwa Amani Jami pia, sawa. Na nikwambie, sijui shehe anategemewa katika vigogo wetu wanaruhusu hilo jambo la kushinikiza jina na salafi, sijui. Atakayethubutu kuletea dalili ataleta tu dalili zenye kufahamu yeye za ulama. Wanasema ni wajibu kujiita salafi, ni wajibu kujinasibisha kwenye salafi. Hapa ni wajibu, yeye anafika nafahamu vibaya kwamba ni ukishinikiza jina lako umalizie hivyo, ndio afahamu yeye. Lakini hayo yani masala hayana khilaf aslan. Masala ya mtu unaandika jina lako unamalizia salaf hayana khilaf, isipokuwa tu watu walitaka kumfahamu. Kuna fatwa ya Sheikh Albani watu walitaka kumfahamu vibaya, lakini wote wanasema kwamba inajuzu kujiita au inafaa kujiita pakiwa sababu. Lakini sijaona ambaye anasema kama sababu hamna, wewe jipige kwenye kifua tu, sijaona. Kwa hiyo masala ya khilafu hayo. Hakusikia Sheikh Amin Jami anasema kuanzia kule zamani mpaka leo hakuna, hamna. Na kwa kweli wallahi, na wewe fuatilia tu vitabu ya Sheikh Ibn Baz viko, vitabu ya Sheikh Albani hapa kwenye maktaba yangu nataka kuchukua kimoja kimoja. Acha kwanza nichukue bana, naweza kuwa niko nasema sema hapa watu wasinikubalie. Hichi cha Sheikh Albani kiko karibu nami. Hichi silsilatu al-hadith dhaifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi fi al-umma, Muhammad Nasiruddin Albani. Nachukua cha Ibn Uthaymeen. الشرح الممتع على زاد المستقنع محمد بن صالح العثيمين. Vyote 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 vyote. Wewe tasawari hivi vitabu vyangu vyote vyote hapa vyote vyote. Hakuna sehemu mtu alimalizia as-salafi. Matangazo ya kina Sheikh Suleiman Ruhaili, ya kina Sheikh Abbad al-Abbad, ya hamna Sheikh. Lakini mtu tu mmoja, wawili, watatu, wallahi. Allah atakasike yeye. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, sadaqallah. Nimekujalieni muishi baina yenu kwa baina yenu, nikawakupeni fitna baina yenu, msubiriane. Waqalu ma li hadha ar-rasuli akulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, wakasema kwa nini huyu mtume anakula chakula anaingia sokoni? Kisha akasema sasa ingekuwa ni mtume wa kweli angekuwa na hahitaji Angekuwa na mali na limbikizo. Allah anasema tabaraka alladhi inshaa jaala laka khairan min dhalika jannat. Ametakasika Allah, angetaka angekujalia ukawa tajiri mkubwa Muhammad, usiwehitaji, usiende sokoni. Lakini Allah anataka uende sokoni, akuuzi mtu sokoni, ulimpa pesa aseme hukumpa pesa, usahau kumpa pesa kutokane, mvumiliane. Allah alisababisha tuishi pamoja, tuvumiliane, kwa sababu tutakutana na watu wako tofauti tofauti. Unachanga masala ya kumalizia jina lako unajiita salafi na masala ya niqab. Sheikh, ajib ajib, wewe hujui kama masala ya kuvaa niqab kwanza ni ya khilaf. Masala ya kuvaa niqab ni ya khilaf, ulama wametofautiana. Kuna wenyewe wanasema ni wajibu na kuna wenyewe wanasema ni sunna. Haujui hiyo kuanzia kwenye maswahaba kuteremka. Lakini je, masala kumalizia jina lako jina salaf, tuambie swahaba ambaye ameyasupport, utapata. Lakini niambie mimi nikuletee maswahaba ambao walisema kama niqab sio wajibu, nitakuletea chungu mbovu tena wengi, jumhuri, na kuteremka mpaka chini. Yaani kuanzia wakati wa maswahaba mpaka leo, ulama wenye wanasema kama niqab sio wajibu ndio wengi sana, wengi wengi wengi. Tuchukue tu wale ulama wanne ndio maarufu. Abu Hanifa anasema sio wajibu, Malik anasema sio wajibu, Shafi anasema sio wajibu, Ahmad bin Hanbal anasema sio wajibu isipokuwa kwenye riwaya. Unafanisha masala na haya kweli kweli? La ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Niambie katika hao wanne mwenye alikuwa anamalizia jina lake anaitwa Abu Hanifa Salafi, utapata Maliki Salafi. Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa, tufaradhishe basi kama na haya salafi yako na khilafu, kujimalizia jina lako naitwa salafi, tuseme yako na khilafu, lakini khilafu tuseme ni ya leo, wanafunzi wawili watatu ambao tumewataja wanatofautiana na walimu wengi, sawa, ambao wanajulikana kwa uzuri ni Ali al-Halabi na shekhe wetu hapa Abdullah bin Abdul Hamid al-Athari. Tukifaradhisha kama hapa amejiita hivyo, Albani kwa wapi? Ibn Baz, Fauzan, Al-Abbad, Ibn Uthaymeen, Muqbil Wadi. Hao ndio kutajia tu washehe wanajulikana kwa leo tu, lakini wako wengine wengi. Aya, ama masala ya niqab, wako ulama jilla wanakataa kama niqab sio wajibu, wanakataa tena, hoja zao zina nguvu tara, akiwepo mmoja wao Sheikh Al-Albani alitoa hoja za nguvu mpaka leo hazijapata majibu sahihi. Nimetengeneza audio yangu ya dakika kama 32, nimenukuu Sheikh, isikilize pale. Hoja tu moja tu, hoja tu moja haijapata majibu sahihi. Hadithi ya yule mwanamke alikuwa mzuri katika Hajatul Wadaa, Mtume anataka kufa, akaja ni mzuri, Al-Fadl anamzubalia, Mtume akawa anageuza uso wa Al-Fadl asimtizame. Alikuwa hakuvaa niqab huyo mwanamke. Mtume hajamuwajibisha avae niqab kwa sababu ni mzuri. Ukisikia hoja za watu walivyojibu hii hadithi ni za maajabu. Nakwambia mtu alikuwa ni mwanamke muhrima, alikuwa kwenye hija na hija haijuzu kuvaa niqab. Ehe, changu cha Ibn Qudama. Kumbe kwenye hija haijuzu kuvaa niqab, kumbe sasa sio wajibu. Kumbe sasa wajibu mpaka wamkataze mwanamke kuvaa niqab kwenye hija, kumbe sio wajibu sasa. Hivyo ndio Ibn Qudama amesema. Kwa hiyo wallahi, mtu mwenye anauliza hili swali ni swali, ni vizuri mtu kuuliza swali, ni vizuri kujibia, lakini tunamwombea dua Allah ampe ufahamu. Lakini hili swali kwa kweli kwanza linastahili kukosolewa aslan. Ni swali linastahili kukosolewa, likosolewe kwanza. Aliuliza swali sio sahihi.
Nakumbuka ulama wetu wakubwa, kuna mtu alikuwa akiuliza maswali wanamkosoa mpaka ikamsikia Sheikh Ibn Uthaymeen, mtu anamsomea maswali akamwambia mtoeni, asirudi tena kuuliza kusoma maswali, mleteni mwingine. Hana ufahamu Sheikh. Ndio anasema, ndio Ibn Uthaymeen ndio anasema hana ufahamu. Allahu musta'an. Allah muongoze aliyeuliza ile swali na muelekeze kwenye njia sahihi na ampe ufahamu. Naam.
Naam Shekhe, naona kuna ndugu yetu alikuwa alipandisha mkono akauteremsha, naona amerudi tena. Na unakaribishwa iPhone ya Abubakar. Naam, iPhone ya Abubakar unakaribishwa inshallah. Unaweza kufungua sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Naam Sheikh, tunashukuru kwanza kwa darsa. Swali langu linatokana na hawa ndugu zetu wa West Africa, sana sana wa Mali. Kuna mashehe wao wakubwa wakubwa kule, sijui wanawaita Marabu au wana majina fulani fulani wanawaita. Wale mashehe kuna gisi wanawashika kama vile yeye akiwa na matatizo hapa Ulaya au mambo yake yaendeki, ana imani kwamba ule jamaa anaweza kumwambia fanya hivi, fanya hivi, usipiti hapa, usitoki saa fulani, usifanyizi hivi, kwa kudai kwamba ana elimu kubwa sana. Na baadhi yao nimeona hata katika historia zao walisoma Saudia wakamaliza. Sijui hapa kwenye akida vipi ili swala, sababu wale wa zile imani wanazo, akimwambia kama vile iko na bisi yake au gari yake masaa fulani isitoki wala isizidi masafa fulani, anaheshimu vile kabisa. Sasa hapa anakuwa kama unaona kama hii imani kwa sisi haina dalili, lakini hauna ile elimu ya kumkinaisha au ni elimu ambayo sisi hatujaipokea, lakini mimi naona kwamba nakuwa naona kama vitu vyao haviko sawa, Sheikh.
Hii ni kweli, haviko sawa. Kitu naona ni sahihi. Haviko sawa. Ni Marabuni, ni warozi. Hawa Marabuni warozi. Wala usisumbuke hata kusema eti wengine wamesoma Saudia. Basi wamesoma Saudia wote wanakuwa ni salama. Wengine wamesoma Saudia na wachawi, wafumu, warozi, wa bid'a. Mimi nimesoma na baadhi ya watu wakarudi Mazanzibari kule wa Tanzania, wakarudi kwenye mambo yao ya maajabu ajabu. Tulikuwa tunawasiliana, ananiambia bwana, mimi nimerudi kwenye mambo yangu bwana, kuna kuja huko tu nipate elimu, nipate hicho cheti chenu, nirudi nyumbani nipate kazi, lakini mimi siwezi nikaacha mambo yangu. Kuna ambaye nilikuwa nasoma naye Mzanzibari, ananiambia njia za kumpata mwanamke aligoma. Na mwanamke unamtaka yeye hataki, kuna njia fulani watumie. Akazinipa kile kipindi tulikuwa tungali vijana vijana, tukazichukua hizo njia, njia za kifunza shirki. Amenionyesha tu jinsi ninavyofanya. Sikufanya mimi, usitaka nifanye shirki, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunaita jini, sio mimi sijalita jini, sijalita jini. Kwa hiyo ni marabu kwanza hao. Mara nyingi tunasikia marabu ni watu wachawi wachawi. Sijui marabu ni lugha gani? Waulizeni wa Mali ina maana gani marabu? Ni mashia au ni ulama? Lakini ninavyokumbuka sisi tunazoea marabu ni wachawi. Hivyo. Kwa hiyo wengi wao ni wachawi. Ukishaona tu mtu anamwambia usitoke saa fulani, utembee saa fulani, gari isifanye, au ni uchawi. Mtume swalla sallam mbona hakufanya hivyo? Hiyo elimu ameitoa wapi? Mtume anasema kwenye Qur'ani, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khayri wa ma massani as-su, ningelikuwa najua elimu iliyojificha ningekuwa nafuata vitu vizuri vizuri, singeshikwa na libaya. Ndio mtume huyu. Vita ya Uhud alipasuliwa uso akavunjwa meno, angekuwa anajua hangeenda. Sasa kana kwamba eti mtume anampigia si marabu, anamwambia mtume usiendi kwenye vita ya Uhud. Sasa huyu marabu anamshinda mtume nini? Mtume anapata wahi moja kwa moja mbinguni. Hao ni wachawi tu, wafumu wafumu, hawana lolote tena, wapatie aslani, wanakosea kwenye mengi, wanapatia kwenye madogo. Inshallah tutaanza darsa, tuko na darsa la kuhusu uchawi Jumamosi hii, itakuwa ni mchana.
Tutagusa hayo yote ya wachawi. Kwa hiyo na katika hichi kitabu chetu cha akida kuna pointi tutafikia kuhusu walii. Nadhani hata swali lako umeuliza umesikia hicho kitu, walii ni nani ambaye ni walii? Ni nani ambaye huyu twende atuombee dua, huyu kabisa iko na kaburi, iko na kuburi, huyu ni nani? Ni hawa wazee wazee ambao hawana meno kinywani. Wale unajua wazee, kinywa cha mzee kinanuka kiseme uongo. Unaona zile kaida za Kiswahili. Hii kaida ni salama, ni kweli, lakini kuna nafasi wanaitumia sio penyewe. Kama wakitumia kwa wazee wachawi sio sahihi. Sasa wazee wa zamani unaiba joho msikitini, wanatangaza waziwazi, jamani, mtu anaiba joho arudishe, ila tumlilia Mungu, joho linarudia. Unakuwa na kaburi, hawana kaburi hiyo, chawi wakubwa. Kwa hiyo tutazungumzia hilo inshallah. Mpaka Ibn Taymiyyah anasema, tuchukua kwenye kitabu cha fiqh, kimwona mtu anatembea juu ya maji, kama unje wake afati sunna, usimkubali. Hata mtu atembee angani, kama unje wake si mtu wa sunna, usikubali, ni mfumo chao. Ibn Taymiyyah anasema. Wallahu a'lam, Allah ajuze mtu. Sawa, mara na tumalize basi maswali kama haya hapo.
Naam, inshallah Sheikh, barakallahu fikum.
Wa iyyakum, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.